Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you once again. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi tena, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
When God told Joshua that, go, I will be with you.
Wakati Mungu alimwambia Yoshua, nenda, nitakuwa pamoja nawe,
First of all, it was to show him
kwanza ni kumwonyesha
that whatever he was going to encounter on the way,
kile ambacho atakipata njiani
it was going to be overcome through the power of God.
ingeweza kushindwa kupitia nguvu za Mungu.
Secondly, to assure him that he was with him,
Tena ya pili, kumhakikishia ya kuwa atakuwa pamoja naye,
to uplift his faith, for him to gain confidence, knowing that I'm not alone, but the Almighty is with me.
kuinua imani yake, kumhakikishia ya kuwa hayuko peke yake, ako pamoja na Mungu.
Just by that, it was enough to equip him to go and face whatever he could face.
Hiyo tu ilitoshea kumpa nguvu ya kwenda kupambana na kile atakachokipata mbele yake.
The same is with us today.
Leo pia ni vile vile kwetu,
We need to be equipped with the presence of God,
tunahitaji kujiweka katika uwepo wa Mungu,
assurance that He's with us,
tujihakikishie yuko pamoja nasi,
assurance that He's going with us in the journey that we are taking.
atatuhakikishia atakuwa pamoja nasi katika ile mwendo tunaanza kutembea,
And that assurance is brought by our repentance on God.
na hiyo uhakikisho inaletwa kwa kutubu kwetu kwa Mungu.
When we are repentant,
Wakati tumetubu,
we are sure God is with us. Wherever we go, we succeed.
tutakuwa na uhakika Mungu yuko pamoja nasi, popote tutakapoenda tutafaulu.
And that's what we have been speaking about these days,
Na hivyo ndivyo tumekuwa tunazungumza kila wakati
that there is need of repentance
ya kuwa kuna hitajiko ya kutubu
from our side, meaning when a person realizes
kutoka kwa upande wetu. Inamaanisha wakati mtu ametambua
that they need to take that action.
wanahitaji kuchukua hiyo maamuzi,
But you that you have already taken that action
lakini wewe ambao umeshachukua hiyo maamuzi ni kujua ya kuwa uko peke yako, chochote unachopitia Mungu yuko pamoja nawe.
is to know that you are not alone. Whatever you are facing, God is with you. Let's take a short break. When we come back, let's pray for the workers.
Tutaenda kwa pumziko mfupi, tutakaporejea tutafanya maombi.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
We are back now with a moment of prayer.
Tumerudi tena katika muda wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho.
My Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we pray right now, my Lord, for the workers of this country and beyond. Everybody who is watching us from different parts of the continent, different parts of the regions, we ask you, Holy Spirit, that you may bless them wherever they are. Give them, Holy Spirit, this faith that you gave to Joshua, taking that journey knowing that he was not alone, but you are with him. When we drink from this water, my Lord, let our faith be revived. In Jesus' name, amen.
Amina. Kunywa kutoka kwa maji yako.
And receive the strength of God.
Pokea nguvu ya Mungu.
Today was the last day in this week of the workers' prayer.
Leo ndio siku ya mwisho ya hii wiki ya maombi ya wafanyakazi.
It means we are going to meet again on Monday.
Ina maana tutapatana tena Jumatatu.
But tomorrow, Sunday, is the day of the Lord.
Ila kesho Jumapili
Let us be in the house of God.
ni siku ya Bwana, sote tuwe katika nyumba ya Bwana.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.